Endelea na taarifa nyingine ambapo halmashauri ya wilaya ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga imewasimamisha kazi watumishi wake watano kwa tuhuma za ubadhirifu wa shilingi milioni 800 fedha za mradi ya maendeleo zaidi ya shilingi fedha za miradi ya maendeleo kwa kipindi cha mwaka 2014 2015. Mwenyekiti wa halmashauri ya mji huo Abel Shija amesema uamuzi huo umekuja baada ya mkuu wa wilaya kuunda kamati ya kuchunguza tuhuma hizo na kubaini ubadhirifu wa fedha hizo ambazo zimetolewa na mgodi mkubwa wa dhahabu wa Buzwagi kwa ajili ya malipo ya kodi ya huduma. Grayson Kakuru ana taarifa kamili.
Mika halmashauri ya mji wa Kahama hapa mkoani Shinyanga kuitisha kikao cha dharura cha baraza la madiwani wa halmashauri ya mji huo ili kujadili sakata la ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 800, fedha ambazo zilitakiwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika mji wa Kahama. Katika kikao hicho, wajumbe wakaonyesha wasiwasi wao juu ya matumizi ya fedha hizo.
Pesa ambao wataalamu wanaojiita wasomi wa halmashauri waliiomba kwenye baraza la madiwani ni milioni 763. Alafu walipomaliza kutoa zile hela wakaenda kununua, ina maana wakatoa zile tenda kwa ajili ya utekelezaji wa ile miradi. Tendering ikaonekana ni milioni 1.6. Kwa hiyo wataalamu wangu wa halmashauri walitumia basis gani kucalculate?
Madarasa mawili kukamilisha mara milioni 40 322.
Lakini ili kukata mzizi wa fitina, ndipo ilipoamriwa kusubiri taarifa ya kamati iliyoundwa na mkuu wa wilaya Kahama Vita Kawawa, ambaye punde si punde akawasili na kuweka taarifa hiyo hadharani.
Kuwa ofisi ya mweka hazina iliwasilisha taarifa kueleza kuwa katika kipindi cha Julai 2014 hadi 2015 ni kampuni 17 zinazotoa huduma Buzwagi tu ambazo zinapasa kulipa kodi ya huduma, na wakati kamati maalum ilithibitisha kuwa kuna kampuni zaidi ya 168.
Kulikuwa na suala la kuhusu miradi ya maendeleo.
Mtajwa pia akiwa ndiye msimamizi na mshauri mkuu wa majenzi alishindwa kusimamia miradi ya ujenzi. Matokeo yake miradi hiyo ikatumia gharama kubwa na miradi kuonekana kukosa viwango stahili vya kisekta.
Na baadaye baraza la madiwani likakaa kama kamati na kisha mwenyekiti wake Abel Shija akatoa tamko.
Wilfred Sarule Kishele, mweka hazina; Alex Vincent Mroso, mhasibu; Mikaeli Nzingula, huyu ni afisa kilimo, ushirika na umwagiliaji, lakini pia ni mwenyekiti wa Tender Board. Joseph Maziku, huyu ni afisa ugavi na pia ni katibu wa Tender Board. Elius Moleli, afisa biashara, pia ni memba wa Tender Board. Hawa wanasimama kazi.
Kutoka hapa mjini Kahama, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.